Mtazamaji wa Global TV, hebu tujikumbushe kidogo. Nadhani wengi wenu mnafahamu kwamba hivi karibuni ilifanyika uzinduzi wa filamu ya Mama ambayo uzinduzi huu ulifanyika pale Mlimani City Cinemax. Ni short film ambayo ilikuwa imeandaliwa na Aunty Ezekiel. Wasanii wengi sana walijitokeza eneo lile kusupport uzinduzi wa filamu ile pale Mlimani City. Na kati ya watu ambao walifika pale, yani miongoni mwa wasanii ambao waliingia pale ni kundi zima la WCB akiwemo Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi Bi Sandra akiongozwa na management yake nzima ya WCB. Bila kuwasahau kina Harmonize na Sarah pamoja na Rayvanny, Lava Lava, wote walikuwepo pale. Lakini vile vile siku hiyo iliweza kuhudhuriwa na mwanadada mlimbwende anafahamika kwa jina la Hamisa Mobeto ambaye pia ni mzazi mwenzie na Diamond Platnumz. Sasa bwana, mambo yalikuwa hivi bwana. Ubuyu wa leo bwana, tunazungumzia jinsi gani siku hii ilienda kuisha pale pande za Madale, au sio? Inasemekana bwana, baada ya kutoka pale bidada Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz waliamua siku hiyo waende wakajimwaimwae ndani ya nyumba ya Diamond pale Madale. Lakini kumbe wakati wanajipanga mambo hayo yote, Bi Sandra bwana alikuwa ananyapia nyapia, akawa ameshajua mchezo mzima unaenda kufanyika pale Madale. Kwa hiyo na yeye akawa ndani ya mjengo ametulia anasubiri tukio litokee. Basi mida ilivyozidi kwenda bwana, si akatokea bwana bidada akafika nini na nini, akapiga simu kwa Diamond, Diamond akatoka ile enda kumchukua na nini, kuingia na mkuta Bi Sandra amesimama au vipi? Inasemekana kwamba Sandra hampendi kabisa Hamisa Mobeto inavyodaiwa, na yeye chaguo lake haswa ni Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye pia ni mama wa watoto wawili ambao walifanikiwa kupata na msanii wa Bongo Fleva ambaye ni Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Kwa hiyo muda mwingi amekuwa akitamani Diamond Platnumz aweze kurudiana na huyu mwanamama Zarina Hassan kutoka pale nchini Uganda, lakini makazi yake kwa sasa ni South Africa. Kwa hiyo basi Mama Dangote baada ya kumuona Hamisa ameingia mjengoni pale Madale, akaanza kuweka vurugu moja nzito sana, akimshutumu. Inadaiwa kwamba Hamisa inasemekana anatumia mambo ya kishirikina na kudai kwamba amemloga Diamond sana, lakini yeye ni mwanamke wa Kimanyema, hawezi kulogeka. Kwa hiyo hizo dawa zake haziwezi kufanya kazi kwake, na hivyo kumshushia kipigo kizito sana. Na vile vile inasemekana kwamba mwanadada baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, maana naye alikuwa anajibu mapigo, inavyodaiwa ni kwamba alikuwa anajibu pia, lakini baada ya kuona ameshindwa akavua viatu na kudondosha wigi na nini, akakimbia akapatoka pale Madale. Habari hizi zimetufikia na inasemekana hivyo, lakini bado tunaendelea kufuatilia kujua haswa nini kilitokea eneo hilo la tukio. Mtazamaji wa Global TV, nikwambie tu kwamba endelea kuangalia vipindi ambavyo vinaendelea kuruka hapa Global TV, na vile vile bonyeza hapo kwenye subscribe ili uweze kuwa unapata updates mbalimbali kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanatokea kama haya ambayo nimekuletea leo. Ubuyu uko mwingi sana hapa. Kwa hiyo subscribe hapo ili uendelee kuwa nasi. Langu jina ni Flora Mvungi kutoka Global TV.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.